Tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2024. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mkurugenzi elimu jimbo, waheshimiwa wajumbe wa bodi ya shule, waheshimiwa mapadri, waheshimiwa masista, waheshimiwa wazazi, waheshimiwa walimu na wafanyakazi wengine, wapendwa wanafunzi, waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunayo furaha kubwa kukubali wito na kushiriki nasi kwenye mahafali ya wanafunzi wa kidato cha 4 shule ya sekondari Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Lombeta leo tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2024 ili kuona na kusikia yanayotendeka hapa, hususani shughuli za kitaaluma, kauli mbiu yetu ikiwa elimu, sala na kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, yafuatayo ni mafanikio tuliyoyapata katika shule ya sekondari Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Lombeta. Mafanikio kitaaluma, maadili na kiroho. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu imefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana ambapo mwaka 2022 tulipofanya mtihani wa kidato cha pili tulifaulu wanafunzi wote kuingia kidato cha tatu, na sasa tunaahidi kufanya vizuri katika mitihani yetu ya mwisho. Pia tunapongeza uongozi wa shule na kwa kuanzisha somo la elimu ya Biblia kwa Kiingereza mwaka huu ambapo awali somo hilo lilikuwa halifundishwi hapa shuleni kwetu. Mafanikio kitaaluma. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunayo furaha kuwa na safari ya ziara study tour. Tulitembelea sehemu mbalimbali kama vile Ngorongoro Crater iliyopo Manyara, Snake Park Arusha, Cultural Heritage ya Arusha na Masai Society Arusha. Tulijifunza mengi ambayo yalitusaidia na bado yanatusaidia kitaaluma. Hivyo tunaomba wazazi waweze kushiriki vyema katika kuwalipia watoto wao linapotangaza suala la safari, kwani ni muhimu kukuza akili za wanafunzi na kwa kuona na kushika. Mafanikio katika rasilimali za shule. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu imefanikiwa kwa kuwa na rasilimali mbalimbali kama vile jengo la utawala, madarasa, mabweni na vitabu vya kufundishia na kujifunzia na shamba la kilimo na uzalishaji. Maabara. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu ina maabara ambayo inatumika kuifanyia mitihani ya vitendo na majaribio mbalimbali. Hii hutusaidia kujipima uelewa wetu katika mambo mbalimbali. Tunaitumia vizuri maabara hii ili iendelee kutusaidia kukuza kiwango cha elimu yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu ina maktaba ambayo hutumika katika sehemu ya kujisomea. Wanafunzi hufika hapo maktaba kwa ajili ya kujifunza zaidi ili kupanua uwezo wetu wa kiakili ili kufaulu mitihani yetu. Sambamba na hayo, tunashukuru uongozi wa shule kwa kutuongezea vitabu katika maktaba hiyo. Pia tuna vitabu vya kiada vinavyotusaidia kuinua taaluma na tuna vifaa vingine vya kufundishia kama vile projekta na kompyuta. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao walimu wenye uzoefu na waliobobea kwenye ufundishaji na malezi. Walimu hawa hutumia muda mwingi kutufundisha hata muda wa ziada na kutuelekeza jinsi ya kujibu maswali katika mitihani. Tunawapongeza sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mazingira ya shule yetu ni mazuri kwa kujisomea, kwani tuna madarasa ya kutosha kulingana na uhitaji wa wanafunzi waliopo shuleni. Hali ya hewa ni nzuri kwa mwanafunzi kuweza kujisomea muda mrefu bila kuchoka, lakini pia tuna muda mwingi wa kusali, mazoezi ya kiroho na kujisomea baada ya vipindi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru uongozi wa shule kuanzisha Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru uongozi wa shule kwa kuanzisha duka la shule ambalo tunapata vitu mbalimbali kwa ajili ya matumizi ya kila siku tofauti na hapo awali ambapo tulinunua vitu nje ya shule. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia shule yetu ina mashine ya kusaga nafaka mbalimbali kwa ajili ya kutupatia chakula ambacho huimarisha miili yetu na kutufanya tuwe na afya bora. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu ina umeme ambao hutupatia mwanga wakati wa usiku na kutusaidia kusoma. Pia shule yetu ina jenereta moja ambayo hutumika pindi umeme unapokatika kutusaidia kuendelea kujisomea nyakati za usiku.
Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu ina miradi mbalimbali kama vile ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, nguruwe, kuku, mbuzi na sungura. Ng'ombe hao hutupatia maziwa ambayo hutumika, pia huuzwa na kuongeza pato la shule. Vile vile, mifugo hao pindi wanapouzwa husaidia kuboresha pato la shule na hutumika kwa matumizi ya shule kama kitoweo. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu ina shamba la mahindi na Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu ina shamba la mahindi na migomba ambayo hutumika kama chakula sambamba na miti ya matunda kama vile maparachichi na mapera. Pia tuna bustani ya mboga mbalimbali ambazo tunazitumia kama chakula cha kuimarisha na kujenga miili yetu na pia husaidia kupunguza ada. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru uongozi wa shule kwa kuboresha chakula tofauti na hapo awali ambapo chakula kilikuwa hakijaboreshwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaupongeza uongozi wa shule ili kwa kuimarisha na kuboresha michezo, kwani tunaye mwalimu wa michezo ambaye anatusaidia katika kutufundisha michezo mbalimbali na pia tunashiriki michezo ya nje na shule jirani. Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na mafanikio hayo, pia zipo changamoto katika shule yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu inakabiliwa na upungufu wa kompyuta za ofisini na vitabu, kwa sababu vitabu vinachakaa kutokana na matumizi ya mitaala na mitaala kubadilika. Pia changamoto ya upatikanaji wa vitabu hivyo kutoka TAI na wizarani hasa kwa shule binafsi. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu ina upungufu wa maabara moja. Hivyo tunaomba maabara hiyo kwa ajili ya kufanya mitihani ili kuweza kuinua taaluma ya vitendo tuweze kusonga mbele kielimu zaidi na zaidi. Idadi ndogo ya wanafunzi. Tunaomba wazazi na walezi kushirikiana na kutangaza shule yetu tuweze kupata wanafunzi wengi ili kuweza kuboresha miundombinu zaidi na zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru sana na sasa tunaomba utupatie nasaha zako na utukabidhi vyeti vyetu vya kuhitimu kidato cha 4. Asante sana na Mungu akubariki. Ni sisi wanafunzi wahitimu kidato cha 4 Oktoba mwaka 2024.